Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu Novemba, ambapo Mungu alisema nasi ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuimarishwa na yeye, ni mwezi wa kuimarishwa na Bwana. Na tunaona tunaweza tukawa tuna vitu Mungu ameviweka kwetu au ametupa, lakini vile vitu vinahitaji kuimarishwa. Tunaweza tukawa tuna uchumi wetu Mungu ametupa, una mahali pa kazi unapofanyia kazi, una mahali pa biashara, lakini Mungu anakuimarisha mahali pale. Maana yake nini? Atakapokuimarisha mahali pale, utaanza kuona faida ambayo hukuwahi kuiona hapo kwanza. Utaanza kuona manufaa ambayo hukuyaona hapo mwanzo. Ni kwa sababu Bwana amekuimarisha, amekuimarisha. Sasa kabla hatujaenda kwenye somo la leo la namna gani tunaenda kuimarishwa na Bwana, nataka nitengeneze tu msingi mzuri wa kujua vile Mungu anavyoimarisha watu. Tunaona hata yeye mwenyewe pia katika uumbaji wake aliachilia upako wa kuimarisha mazingira katika mfumo ama katika hatua za uumbaji. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Tunaona sentensi inaanza hapo mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi. Hasa alivyoumba mbingu na nchi ni kama vile mtu anayechonga kinyago. Anachonga kinyago, lakini kinaitwa kinyago cha mtu, lakini yamkini hakina masikio mazuri, hakina macho mazuri. Ndio kitu kilichotokea. Mungu aliziumba mbingu na nchi, halafu akarudi kuangalia, akaona nayo nchi imekuwa ni ukiwa, utupu na giza. Kwa hiyo akaanza kutengeneza kwa kuimarisha. Kwa hiyo hata sisi uchumi wetu umetengenezwa, lakini Bwana anayo nafasi ya kuimarisha. Mahusiano yetu yanatengenezwa, ndoa zetu zinatengenezwa, lakini Mungu akikupa ndoa, mruhusu aimarishe hiyo ndoa yako. Akiimarisha hiyo ndoa yako, kuna vitu vingi utaviona viko hapo. Sasa tukiwa tunaenda kwa kimoja baada ya kingine, leo tunaenda kumwomba Mungu atuimarishie thamani yetu, thamani yetu mbele zake, thamani yetu mbele za watu tunaofanya nao biashara, thamani yetu mbele ya watu tunaofanya nao kazi mahali tulipoajiliwa, thamani yetu kwenye nyumbani, mahali ambapo makazi yetu, mahali ambapo tunaishi na watu. Unaweza kukuta thamani yako ikipotea katika jamii ama community ambayo unaishi, unaweza ukaanza kuona ni kama vile huthaminiki kwa sababu thamani imepotea. Lakini pia tunajua kabisa ya kwamba thamani huwa zinapotea hata kwenye familia zetu. Thamani, ninaongelea thamani. Kwa hiyo ukipoteza thamani, kuna vitu unavipoteza. Ukipata thamani, kuna vitu unavipata. Sasa nataka tusome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani, kwamba kumbe kinachomfanya mtu mbele za Bwana ainuliwe, ashibishwe, atengenezwe ni thamani. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa. Hivyo Mungu akainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kumbe tunajua thamani yetu mbele za Bwana ni kitu muhimu sana. Na kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza thamani yetu kwa Bwana. Vitu kama utii mbele za Mungu. Mungu anapotaka kukutengeneza ama kukuimarisha katika thamani mbele za uso wake, lazima ataanza kuimarisha vitu fulani ambavyo vinakuzunguka. Moja ni utii, lakini ataimarisha juhudi katika kuyafanya aliyoyakusudia sisi wanadamu tuyafanye mbele ya uso wake, ikiwa ni pamoja na kusoma neno, kuomba, kutafakari neno, mifungo mbalimbali, lakini kuyaishi yale yote ambao Mungu ameyakusudia uyaishi. Yote hayo yanaenda kukupa thamani machoni pake. Kwa maandiko yanasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Bwana na mwenye kupendwa, Mungu atainua watu. Akainua watu kwa ajili yako, kainua watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo anaposema anainua watu kwa ajili yako na kabila za watu, anamaanisha kuna watu wanaokujua watainuliwa kwako, kuna watu usiowajua watainuliwa kwako, watasimama mahali palipobomoka kwenye maisha yako, watasimama wakidai vitu kana kwamba ni vya kwao, kumbe ni kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu aimarishe thamani yetu kwake, tunataka Mungu atutengeneze. Siku ya leo naambia Mungu, naomba uniimarishie thamani, nipe thamani machoni pako. Lakini naambia Mungu, tupe thamani machoni pa watu wanaotuzunguka. Unahitaji kuwa na thamani kazini kwako. Usidhani ya kwamba cheo inatosha. Mtu unaweza ukawa na cheo lakini usiwe na thamani kwa wale watu unaoongoza. Thamani yako ikipotea, hata cheo chako wala hakionekani, wala hamna mtu anayekiheshimu hicho cheo chako. Anakuona ni kama kitu kama takataka. Anaona kama ni takataka kwako, anaona kama ni kitu cha kawaida, na wakati wewe una jina lenye kuheshimika. Ni mtu ambaye ulitakiwa upate thamani machoni pa Bwana. Ukipoteza hiyo thamani machoni pa Bwana, ukapoteza thamani machoni pa watu, ukapoteza thamani hata kwa familia. Kuna watu wanaelewa, wanapitia maumivu makali ya kupoteza thamani kwenye familia zao. Inafikia kipindi hata maamuzi makubwa katika familia hawahusishwi. Nakuta watu wanasema tu tulishaamua, yaani anapewa tu taarifa ya kwamba tuliamua hiki na hiki na hiki, kwa hiyo hicho ndicho wewe cha kukifanya. Kwa hiyo thamani imepotea. Lakini tumeona hata kwenye nyumba zetu, hata kama we ni mama ni baba, unaweza kukosa thamani kwa watoto wako. Watoto wako wakawa wanakusikiliza namna hii, wanakusikiliza lakini hawaoni kama wanahitaji kukuheshimu. Hawaioni ile thamani yako kama mama, hawaioni thamani yako kama baba. Ni wakati wa kumwambia Bwana, tuimarishe thamani yetu, uimarishe. Utakuja shangaa sana utakapopata wewe thamani kwenye biashara yako. Hata biashara yako na yenyewe itapata thamani. Duka lako ama kama ni mradi wako utapata thamani sawa sawa na thamani uliokuwa nayo wewe. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine akang'ang'ana tu akasema mimi nataka kununua kwenye duka la mtu fulani, ndio hapo pana vitu vizuri, hapo pana vitu original. Unauliza umejuaje? Aliyepima kwamba pale ni original na kwingine sio original ni nani? Thamani ya mtu inapokuwa ndani yake, kuna mazingira huwa yanasimama na kukuongelea kana kwamba wale watu ni sehemu ya maisha yako, lakini kumbe sio sehemu ya maisha yako, ni thamani tu iliyo ndani yako. Na mimi ninaelewa na nataka nikwambie, kuna mtu mmoja anaweza akawa anashuhudia hii. Hamna kitu kibaya kama kudharauliwa. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza thamani. Watu wengi wanajua mateso ya kupoteza thamani. Ni kiongozi lakini umekosa thamani kwa watu wako. Unaweza ukawa ni CEO wa kampuni, umekosa thamani kwa wafanyakazi wako. Yaani hiyo kitu huwa inauma sana. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu atupe thamani, Bwana atuimarishe katika thamani, value, ile thamani yako. Unakuta namna ambavyo chombo chenye thamani kinavolindwa, kinavotunzwa. Na Mungu amesema ya kwamba katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali kuna vyombo vya mti, kuna vyombo vya udongo. Anasema vingine vina heshima, vingine havina heshima. Anasema kuna namna ukikubali kujitenga utahesabika kama mtu mwenye heshima. Maana heshima lazima kuwe kuna thamani ndio upate heshima.
Utakuwa mwenye heshima mbele za Mungu, utakuwa mwenye thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo tunajua katika nyumba ya Bwana vipo vitu vyenye thamani na visivyo na thamani. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Mungu, tunaomba ututengenezee thamani, tuimarishe katika thamani. Tukitembea tuonekane wa thamani. Unaweza ukavaa vizuri, lakini kama katika ulimwengu wa roho hauna thamani, unakuwa ni wa kawaida tu, unakuwa ni wa kawaida sana. Lakini hata ukawa umevaa kawaida, lakini Bwana akikupa thamani, kuna hali ya mng'ao katika ulimwengu wa roho ambao unakuwa nayo. Ule mng'ao unakupa wewe thamani, unakupa kuthaminika na heshima kubwa kwa watu wanaokuzunguka, lakini pia kwa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Bwana tumuombe Mungu. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu tunaomba thamani. Katika thamani kunapata faida. Ukithaminika na vitu vyako vinathaminika. Nataka tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu tunaomba utupe thamani. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya, twaifurahia na kuishangilia. Asante kwa ajili ya mtu mmoja anayenisikia na kuniangalia wakati huu. Roho Bwana, asante kwa ajili ya mtu mmoja anayefuatilia maombi haya. Wewe Mungu wa kweli, unaenda kumuinua mtu kwa upako ulioachilia katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana, kwa nguvu unayoachilia mahali hapa, unaenda kumuinua mtu mmoja na kuinyanyua thamani yake, akawe chombo chenye kuheshimika, akawe chombo chenye thamani kazini kwake, kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake, kwenye ndoa yake, ukairejeshe thamani kwa mwenza wake. Mungu uliye hai, ninaomba neema na rehema, thamani ikaongezeke. Yule ambaye hajaolewa apate thamani kutoka kwako, thamani ya kumfanya aolewe. Yule ambaye hajaoa mpe neema ya kuoa, mpe thamani ya kuweza kuoa. Mungu liye yule aliye ndani ya ndoa, mpe thamani kwa jina la Yesu, apate kuifurahia ndoa ya ujana wake, apate kufurahia ndoa yake. Mungu liye mpe thamani mtoto wako anayenisikia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba thamani ya watoto wako wanaofanya makazini, wameajiliwa kwenye maofisi mbalimbali, wape Mungu liye hai watoto wako, na mtoto wako anayenisikia mpe thamani anapokuwa ofisini kwake kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba thamani ikadhihirike kwa watoto wako wanaofanya biashara na mtoto wako anayefanya biashara, ukampe thamani yeye anayenisikia wakati huu. Pokea thamani kwa jina la Yesu Kristo, ukathaminike, upako wa kuthaminika, upako wa kuheshimika Bwana akauachilie siku ya leo. Utakapoenda kuheshimika wewe, kazi yako iheshimike, biashara yako iheshimike, duka lako liheshimike, mahali unapofanyia biashara zako, yamkini ni unauza chakula, unafanya mradi wowote, lakini ni biashara. Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza thamani katika jina la Yesu. Ninaitangaza thamani kwa mtoto wako anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha nguvu za giza, ninabatilisha uharibifu wake, ninabatilisha giza linaloleta uharibifu hata kupoteza thamani kwa mtoto wako anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa maana umerejesha thamani kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Pokea thamani kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema na thamani kutoka kwa Bwana, ukathaminike tena na kuheshimika katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na rehema. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako sasa kuikamilisha ibada hii, na sadaka yako pia hakikisha ni ya thamani. Bwana anaiangalia sadaka yenye thamani, na thamani sio kwenye kile unachokitoa, bali kile ambacho kiko ndani ya moyo wako na kiko kwenye mazingira yako ndicho kinachotengeneza thamani ya kile unachokitoa. Kwa hiyo hakikisha unaachilia pia sadaka yako yenye thamani. Kuna sadaka ya Habili iliyokuwa na thamani na kuna sadaka ya Kaini ambayo haina thamani. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Malaki Mungu anasema atatupaka mavi, naam mavi ya sadaka zenu. Kwa hiyo unapoona Biblia inasema nami nitawapaka mavi, naam na mavi ya sadaka zenu, Anaongelea mavi ni kitu ambacho hata kusikika hakisikiki vizuri. Maana yake nini? Ni kitu kisicho cha thamani. Basi utaenda kuishika sadaka yako yenye thamani machoni pa Bwana, vile ambavyo moyo wako unakupa kupenda, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kung'ang'ana, bali kwa moyo wako kupenda. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano ambazo zimeandikwa hapo chini 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki. Tuonane tena kesho. Amen.